Tanasha Donna Oketch, baby mama wa Diamond Platnumz, mamake Naseeb Junior. Ibana, Tanasha ametua Bongo. Kwa wewe ambaye haukuwa ukifahamu, basi habari ndio hiyo. Amekuja kufanya nini na atakuwa kwa muda gani, amefikia wapi? Endelea kunisikiliza kwa sababu yapo mengi ambayo nitakujuza kuhusiana na safari hii ya Tanasha Donna kuja Bongo. Lakini so far unafahamu mwaka 2021 Tanasha Donna kwenye Januari hivi kama sijakosea. Of course kama nimekosea basi najua mwenzangu utakuwa na kumbukumbu nzuri, basi utanikumbusha hapo kwenye comment, lakini bila shaka ilikuwa ni mwaka 2021 Tanasha Donna aliweza kuja Bongo akiwa na mtoto wake Naseeb Junior, na waliweza kupokelewa of course na moja kati ya gari ambalo linamilikiwa na Diamond Platnumz, though Diamond Platnumz ya kuwepo, lakini kile kitendo cha kupokelewa na gari ambayo ni moja ya gari ya Diamond Platnumz, wengi sana waliona kwamba Diamond Platnumz bado anamkea bana Tanasha, ama ndo kwa kuwa alienda na mtoto nini. Na nakumbuka kipindi kile alivyokujaga Tanasha Donna ilikuwa ni design fulani hivyo, wala hakutaka, yani hakuwa na mambo mengi na wala hakuzungumza chochote kile. Yeye alikuja zake tu na akawa analala hotelini, ila mtoto alimpeleka kwa bibi yake. Ni mara moja tu tulikuwa tumemwona pale kwa Mama Dangote, lakini this time amekuja tena, na kama unavyofahamu Tanasha Donna yani yuko na mambo yake tu, unaelewa. Light kama angekuwa mwanamama wa kule South Africa, basi tangu Jumatatu pengine wiki nzima angekuwa tayari ameshatangaza kwamba siku fulani nitakuwa Bongo na watu wangekaa kumsubiri. Lakini Tanasha mambo yake yote huwa ni ya surprise surprise tu, unaelewa? Yani hapendagi ile watu waweke attention sana, waache kufanya mambo yao nini. Kwa Tanasha Donna taarifa ya kuja Bongo yeye siku ya leo aliweza kuiweka tu asubuhi ya leo, wala si kwamba alianza kutangaza huko kuanzia juzi, kuanzia jana, hapana. Posti yake yani ameanza kwa sababu muda naiona post yake ilikuwa na masaa 10 na yani afadhali ingefika 20 ungesema kwamba ilikuwa ni ya usiku wa jana ama pengine nini, lakini hapana, ilikuwa ni yani ameiposti tu siku ya leo leo, na ndo hivyo sasa anatuambia kwamba usiku wa leo atakuwa pale Element Club. Ninaposikia jina la Element pale nakumbuka kuna kipindi Tanasha aliweza kuperform ule wimbo wa Gere na Diamond Platnumz, na ile story ili break kweli kweli, yani watu wakawa wanasema hao wameachana kweli, ni vile tu aliamua kupasha na bondi ikawa vile, lakini si kwamba walikuwa na mahusiano wale watu, yani tayari walishaachana. Sasa this time watu wamekuwa wakijiuliza kwamba je, Tanasha Donna atakutana tena na Diamond Platnumz, Tanasha Donna ataperform na Diamond ama itakuwaje pale Element? Of course siku ile si kwamba alialikwa Tanasha, alialikwa Diamond, ila kaona ni vema aende akaperform na Tanasha kwa sababu amekuja Bongo. Sasa this time sijui itakuwaje, na je Tanasha Donna atafikia wapi? Kwa sababu tumeshazoea kuwaona hawa baby mamas wa Diamond Platnumz, especially yule Zari akija Bongo basi moja kwa moja anafikia pale bana kwa nani huyu, kwa Mama Dangote, zaidi akiwa na watoto. Akiwa peke yake siku hizi sijui anaogopa vichambo, sababu kama mara tatu mara mbili hivi of course amekuja Bongo hapa na hakuweza kufikia kwa Mama Dangote. Aliweza kufikia mbali huko mpaka watu wakaanza kuwa na wasiwasi, akamwambia huyu haelewani na Mama Dangote. Juzi kati tu hapa alikuja na yule mpenzi wake Shakibu, lakini kwa vyovyote vile asingeweza kwenda kule kwa sababu yuko na mpenzi wake huko, akafikia tu hotelini. Lakini hata safari nyingine ambazo anakuja yeye mwenyewe binafsi kwa Mama Dangote afiki. Kuna kipindi akawa anasema kwamba mimi naongea na Mama Dangote ila tu ni muda wa kwenda kule nini, si kwamba bana, si kwamba sina mawasiliano naye ama nini, unaelewa. Sasa light kama angekuwa Zari bila shaka basi angeweza kufikia kwa Mama Dangote ama chochote tungeweza kukisikia, lakini ni bibie Tanasha ndo amekuja, maskini ya Mungu, kwa upole kabisa, na hata nimeweza kuona muda si mrefu posti zake akizishare, anapita pale bana kwenye daraja letu pale, unaelewa. Yes. Kwa hiyo ni kuna namna fulani hivi ukiona maeneo fulani na kutambulisha kabisa kwamba hii ni Dar. Ehe, yani hii ni Dar kabisa, ile daraja la juu lililojengwa kule Salenda. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna tayari ameshatua na moja kwa moja usiku wa leo atatumbuiza pale Element. Of course ni mwaliko ambao ameupokea na atakuwa pale na baadhi ya wasanii kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo yeye ameweza kupata shavu hilo la kuperform pale usiku wa leo. Sasa hata gari ambalo nimeliona amepokelewa nalo tuseme airport, mpaka kumuona hapo kwenye hiyo barabara means, yani sidhani kama ni la Diamond Platnumz kwa sababu gari za Diamond Platnumz huwa zinajulikana Lakini kwa taarifa nyingi zaidi ngoja tuendelee kufuatilia kwamba imekuwaje. Unaelewa. Lakini je, Tanasha Donna ataweza kweli kufika kwa Mama Dangote kama kweli wako sawa? Pengine akimaliza tu show kesho anakwea pipa. Unavyomfahamu Tanasha Donna ni mtu ambaye yani hanaga kabisa mbambamba. Yani unaelewa. Na Diamond Platnumz siku za hivi karibuni location yake ilikuwa inasoma kule Dubai. Means kama atakuwa amerudi, na anaweza kukutana kweli na Tanasha ama nini. Of course kuna uzito mtu anapokuja na mtoto alafu kuja peke yake. Light kama Tanasha angekuja na mtoto, sidhani kama Diamond Platnumz angependa Tanasha Donna aweze kuhangaika na mtoto wake. Kwa moja kwa moja angeweza kumtumia usafiri na hata asingependa eti akae hotelini. Mlete mwanangu, utajua mwenyewe kama utaenda wapi, kama vile alivyofanya kipindi kile. Yaani kwamba huwezi ukaja na mtoto wangu mimi alafu eti ukamwacha eti mkalala hotelini sijui nini. Kama unalala wewe huko nenda, lakini mimi mwanangu ni lazima nimkee nini. Na ndicho kilichofanyika hata kwenye safari ile iliyopita mwaka 2021 ya Tanasha Donna kuja Bongo. Kwa this time amekuja peke yake jamani Tanasha, na bila shaka amepambana na hali yake. Si kwamba wana ugomvi na Diamond Platnumz kwa sababu ni ya kulea mtoto. Sasa kama amekuja ni yeye yeye tu kama yeye na hamna mtoto, mtu atakukea vipi? Sasa japokuwa ndio hivyo, anapokuja katika mji huu alafu tayari ana wenyeji, kwa sababu ile familia Diamond ni kama wenyeji kwake. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi ya mapokezi anatakiwa apewe, ama hata kama akitaka kufikia kule ni yeye tu mwenyewe, sidhani kama atakatazwa. Sema tu ni vile yeye mwenyewe namna alivyojiweka, yani atakagi sana attention, sababu endapo ataenda kule basi itakuwa ni bonge moja la story. Zari anayaweza hayo mambo. Sema tu sasa hivi amepoa poa, ila ni ndio hivyo mpaka Mange akawa anamsemaga kweli kweli. Yani wewe mwenyewe ndo unatafuta your attention. Kwa nini usi move on? Sasa Tanasha inaonekana kabisa ame move on completely. Of course aliweza kushare hizo post kupitia page yake kwamba tuonane usiku pale Element tonight. Let's catch a vibe. Unaona, alisema kwamba damn around, can't wait to see you all. Kwa hiyo Tanasha Donna anatamani kweli kweli usiku wa leo tarehe 25 atuone pale Element, na watu wengi sana. Kuna hii posti ambayo Tanasha ameweza kuiposti pia muda si mrefu hapa, watu wanamwambia go girl, we missed you. Unaona, wengine wanamwambia tutakuja kwa kuwa ni wewe basi tutakuja. Akaendelea kuposti nyingine, Tanasha akaandika tonight see you there Element TZ. Bana, kuna show ambayo ameipa jina ama kuna event ambayo ameipa jina la Bad and Boujee. Kwa hiyo ndo hiyo ambayo Tanasha Donna atakuwa hapo akiperform. Bana, kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo ambaye umemiss Tanasha Donna basi unaweza ukajiongea maeneo yale kwa ajili ya kuonana naye, lakini ndo hivyo sasa. Je, ataonana na ile familia ama ndo vile akiperform tu zake kukikucha basi anakuya pipa anaondoka zake. Lakini of course haijalishi kwamba umekuja na mtoto ama hujaja na mtoto, wewe tayari ni ndugu. Yaani kuna namna fulani via mahusiano yapo kati yako wewe na hiyo familia ambayo umezaa nayo. Kwa hiyo ile kiheshima tu Tanasha yeye hata asingevunga, unaona, yani angeenda tu kuisalimia ile familia then akaondoka zake. Kusema kwamba atawapigia simu, afu na leo Tanasha Donna kuondoka vizuri, japokuwa hapa kati kidogo kama walielewana, kwa sababu hata safari ile ya mara ya mwisho ya Tanasha alikuwa pale kwa Mama Dangote, kuna siku alipika na kupakua wakala pamoja. Siku nyingine zote Tanasha akawa tu tunamuona tu juu juu nini hivyo, ila mtoto ndo alikuwa kule. Kwa hiyo angeweza tu kwenda na kuwasalimia, ni labda kama hana muda zaidi wa kukaa hapa. Na ukae kufanya nini? Mara akienda kule tu Tanasha tu ataanza kumwambia oh, Tanasha unajipendekeza, Tanasha kimepanda kimeshuka. Lakini je, anaweza kaonana na Hamisa Mobetto ambaye ni shosti wake? Maana watu ni mashosti. Licha ya kwamba Hamisa Mobetto tayari imeshagundulika kwamba watoto sio ndugu, yani damu halisi kabisa ni yule Nasibu, lakini Dylan ameshatolewa kwenye listi, lakini bado Tanasha Donna anamuonyesha ule urafiki, na hata juzi tu hapo walikomentiana kwenye posti, unaona wanaitana baby mara hani. Sasa amekuja huku Hamisa Mobetto pengine ndo atakayekuwa mwenyeji wake kama kule hakuko vizuri. Kwa pengine anaweza kafikia kwa Hamisa, yoyote linaweza likatokea. Oh, nini mimi na wewe hatujui, lakini kikubwa ambacho natakiwa kukijua sasa hivi ni kwamba Tanasha Donna yuko Bongo. Yes, Tanasha yuko Bongo na usiku wa leo atakuwa pale Element kwa ajili ya performing. Kwa hiyo ngoja tukae tuone kwamba Tanasha Donna atatupa mambo gani kwenye hiyo show. Na je, familia ya Diamond Platnumz inatambua uwepo wa Tanasha Donna hapa Bongo? Na je, Tanasha Donna ataenda kuwapa hai kule ama ndo ataishia kwa rafiki yake Hamisa Mobetto? Hebu achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.